Katika maono Paulo aliona mtu akimwita. Katika maono
Katika maono
Paulo aliona mtu akimwita. Katika maono Paulo aliona mtu akimwita. Katika maono, katika maono Paulo aliona mtu akimwita. Paulo uje, Paulo uje, Paulo uje, Paulo uje, hubiri kwa Makedonia, hubiri kwa Makedonia. Oh, Paulo uje, Paulo uje, Paulo uje, Paulo uje, hubiri kwa Makedonia, hubiri kwa Makedonia.
We will read the Word of God.
Mbele niongee chochote,
Before I say anything,
tutasoma Yohana Mtakatifu
we will read John
sura ya 21
21,
mstari wa 15
15, verse 15 to 17.
mpaka 17. Tusome kwa jina la Yesu.
Amen.
Basi walipokwisha kula, Yesu akamwambia Simoni Petro, "Je, Simoni wa Yohana, wewe wanipenda kuliko hawa?" Akamwambia, "Naam Bwana, wewe najua kuwa wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Lisha wana kondoo wangu." Akamwambia tena mara ya pili, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Akamwambia, "Ndiyo Bwana, wewe wajua kuwa nakupenda." Akamwambia, "Chunga kondoo zangu." Akamwambia mara ya tatu, "Simoni wa Yohana, wanipenda?" Petro alihuzunika kwa vile alivyomwambia mara ya tatu, "Wanipenda?" Akamwambia, "Bwana, wewe wajua yote, wewe umetambua ya kuwa nakupenda." Yesu akamwambia, "Lisha kondoo zangu." Amen. Mathayo 16
Let's read the book of Matthew chapter 16,
tuanze mstari wa 18 tufike 19.
verse 18 to 19.
Kama ukiwahi.
Et moi, je te dis que tu es Pierre, et que sur ce roc, je bâtirai mon église, et que les portes du séjour des morts ne pouvoiront point contre elle. 19. Je te donnerai les clés du royaume des cieux. Ce que tu lieras sur la terre sera lié dans les cieux. Et ce que tu délieras sur la terre sera délié dans les cieux. 20. Alors, il recommanda aux disciples de ne dire rien à personne qui était le Christ. Je reviens encore au 20. Alors, il recommanda aux disciples de ne dire à personne qu'il était le Christ. 21. Amen.
Amen. Tudokeze watu wa Kiswahili nao.
If there's anyone that can read in Swahili.
Amena.
Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda.
Ndio.
19. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni.
Na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. 20. Ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo. Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Wameshaomba
They've already prayed.
na mimi sitaomba tena kwa kukomboa muda, sababu maombi wameomba ndio na mimi ningeomba,
I won't pray again. Because the prayers they prayed is the same prayers I would have prayed.
na nimeomba ya kutosha juu ya neno.
And I've already prayed enough for the word.
Tumeomba katika ibada, Mungu bariki mhubiri atakaposimama.
We already prayed that God should bless the preacher.
Na haya maneno mbele ya kuyaleta nimeyakula kwanza mimi mwenyewe.
And before bringing these words to you, I ate them myself.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Hapa tunaona msingi, mwanzo wa kanisa
Here we see the foundation or the beginning of the church.
umeanza namna gani, kwa nguvu gani, kwa nani, kwa mamlaka ya nani?
How did it start? With what power? From who? From whose authority?
Huyu ni Mtume Petro
This is Apostle Peter.
akiambiwa
He was being told
na Yesu
by Christ.
maneno matatu nataka niongee.
Three words I want to say.
Chunga kondoo,
Watch the sheep.
linda kondoo,
Guide or guard the sheep.
na nitakupa mamlaka, utakalofunga limefungwa na utakalofungua limefunguliwa.
And I'll give you decrees. I'll give you power. Whatever you
Jina la Bwana libarikiwe.
loosen will be opened. Amen.
Neno mchungaji
The word shepherd
au mtumishi
or a servant.
inaenda na mtumishi mwema ama mtumishi mbaya.
It goes with a good servant or a bad servant.
Lakini leo ni kama mafundisho pamoja na mahubiri, sababu watu tunapotea
But today, it's like teachings with preachings. Because people, we're being lost from lacking the word.
kwa kukosa neno. Kuna mji hapo karibu, ndugu mmoja alikuwa ndani ya kanisa,
There's a city nearby. One brethren was in the church.
akajipasua ndani ya kanisa,
He divided himself in the church.
sio mbali, ni hapo tu miji karibu.
It's not far, it's very close.
Alafu akasema watu, akaambia kwa watu, njoni kwangu na kila mmoja ndani ya kanisa ataishi jinsi anataka.
And then he said to people, come to me, and everyone in the church will live however they want to.
Kama utaoa wake wangapi, hamna shida.
Whether you want to marry as many wives as you want, whether you want to drink beer.
Kama utafanya nini, kama utakunywa, kama utafanya nini. Kwangu mimi siko polisi. Mungu hakuweka watu polisi kuchunga kanisa.
I am not a police. God did not call a policeman to watch the church.
Hili neno hili linampinga huyo mtu.
This word, it goes against this person.
Mungu aliweka zamu na polisi kwa kanisa,
Yes, God did bring the policeman to the church.
sababu hii neno inasema chunga kondoo zangu,
Because this word says, watch the sheep of God.
alafu lisha kondoo zangu.
And then feed my sheep.
Wakati unachunga,
When you guide,
maana yake mchungaji ana fimbo.
meaning a shepherd has a stick.
Kuna wachungaji wengine wanapobarikiwa
When some servants of God are blessed,
wanaletewa fimbo ya muti, wanawapatia chunga kondoo.
they give them a stick to watch the sheep.
Jina la Bwana libarikiwe. Labda wameaona na sehemu kama vile Musa alikuwa na fimbo, ama kama vile wazee wanakuwa na mafimbo.
Maybe you've seen it somewhere. Like how Moses had a stick. Or like how elders have sticks.
Basi sina wakati, sina neno la kusema pale juu, siyafunuliwa ile neno.
But I don't have much to say about it because it haven't been revealed to me yet.
Na mchungaji wa kondoo
And the shepherd or a watcher of sheep,
katika neno kulisha, lazima ajue mahali pa kulisha mifugo yake,
in feeding, they have to know the right place to feed the flock
tena majani mazuri.
and the right grass.
Na huyu mchungaji anapomaliza kuchunga kondoo hawa, jioni anawabeba nyumbani kwenye zizi, alafu bosi wake anakagua kwamba wanyama wake wako vizuri salama.
And this shepherd, after guiding or watching the sheep, he takes them at home in the evening, in their house. And then his boss checks to see whether his animals are well.
Kila mara nawaambia, mimi nimekuwa mchungaji wa mifugo.
Every time I say to you, I used to be a shepherd of sheep or flocks.
Ni kusema aliyekutuma kuchunga mifugo
Meaning the one that sent you to watch them,
anaangalia hata kama Hajajichora.
He checks to see if he hit those animals to the point where they have marks on them.
Tuna maneno mengine ambayo tutayasoma hapa mbele.
There are other few words we're going to read.
Sasa tunakuta watu wa sasa,
We find people nowadays.
haya maneno tunayapindua.
We flip these words.
Hawa wachungaji
These shepherds or pastors,
sasa wamekuwa waangalizi, sio tena wachungaji.
they just watch. They don't guide anymore.
Sababu muangalizi lile analoliona hana ruhusa ya kusema.
Because a watchman, whatever they see, they have no permission to say anything.
Ndivyo kanisa la sasa linataka liongozwe.
That's how today's church wants to lead.
Lakini tukirudi kwa misingi ya kanisa,
But if we go back into the foundations of church,
ni kwamba ukipewa huduma ya uchungaji,
is that if you've been given the power to be a pastor,
una fimbo mikononi ya kuchunga wale wanyama ama zile kondoo
you have a stick on your hand to guide those animals or the sheep so they won't be ruined or they won't ruin anything, so they can be well in any environment, in every food that they use, whatever they live, in their everyday life.
wasiende kuharibu ama wasiharibiwe, wawe salama katika mazingira yote, katika chakula wanachokula, mahali wanaishi, katika maisha ya kila siku. Na uwe hange, pasiwe simba wa kuingia na kurarua.
And you have to be careful so a lion won't come and destroy them.
Manake umepewa fimbo ya kuchunga,
Meaning you've been given a stick to guide.
na ninapopewa fimbo ya kuchunga,
And when you are watching or guiding,
inabidi mahali Mkristo anaenda
you everywhere a Christian goes,
niende namfuata, ameenda wapi, yuko wapi, huko kwenye yupo anafanya nini, ameenda kwa shughuli gani.
I have to follow them to see where they're going, where they are. What are they doing wherever they are? What are they doing?
Huzuni ya leo, Mkristo ataondoka hajaaga hata mchungaji kwamba au mwalimu wa kanisa kwamba samahani, ninasafiri kidogo,
What's sad today is that if a Christian leaves without saying goodbye to the pastor or the teacher of the church, that excuse me, I'm traveling a little bit.
samahani, nimesafiri kidogo.
Forgive me, I'm traveling.
Hata kama hutamwambia mahali unaenda, sababu ni wajibu wako kusafiri,
Even if you don't tell them where you're going, because it's up to you. It's your permission to travel.
lakini kiongozi wako ajue, sababu ni mchungaji wako.
But your leader has to know, because he is your shepherd.
Litakalotokea unakokwenda lazima atawajibika, na asipowajibika tunaanza kulaumiwa.
Whatever happens to you, wherever you're going, they're going to ask them. And if they don't ask them, or they'll be judged.
Kwa nini haya yamenitokea haujanifuatilia?
Why did this happen to me without you finding out what's going on?
Wakati nimepewa hii fimbo ya uchungaji,
When this stick was given to me of being a shepherd,
lazima nione Mkristo
I had to look at a Christian or a member, how they're dressed,
amevaa namna gani, amekula namna gani, maendeleo ya kifamilia.
how they're eating, how the family's doing.
Huyu mchungaji anawajibika
This shepherd, it's up to him
katika maisha ya familia ya Wakristo wake,
to look into the lives of his Christians, whether it's bad or good.
yawe mazuri yawe mabaya, lazima mchungaji awajibike.
The pastor has to know.
Huyo ndiye mchungaji.
That's the shepherd.
Lazima tuwe na namba za simu za Wakristo.
We have to have your phone numbers.
Lazima Wakristo wawe na namba zetu.
The members have to have our phone numbers.
Wapo Wakristo utasikia, naomba unipe namba za fulani.
There are some Christians or members. They will ask for somebody's number.
Hata sisi Wakristo kwa Wakristo, ingekuwa vizuri tuwe na namba sisi kwa sisi,
Even us among each other. It would be better that we have each other's phone numbers so we can know how we're doing.
ili tujuliane hali. Hayo ndiyo maisha ya uchungaji.
That's how the life of a pastor should be.
Mchungaji lazima ajue kutibu mifugo yake.
A shepherd or a pastor should know how to heal his flocks.
Wakati nilikuwa nikijifunza horticulture huko kambini,
When I was in the camps learning,
walitufunza jinsi ya kupiga shindano mfugo
they taught us how to give flocks shots
wakati unawatibu na antibiotike,
when you're trying to heal them,
wakati wa mifugo inaumwa.
when the flocks are sick.
Tunaenda kukuta kanisa la sasa, wao wanajali tu mahali wataingia, na utakuta watu wamepondekana na magonjwa ndani ya makundi hayo, watu wameumwa.
And we look into our today's church, they only care about where the flocks are going. And you find people sick in the churches. People are sick.
Inabidi watu wanatoka mahali pale, wanalipa tiketi za kwenda Afrika kwenye maombi ama kutibiwa.
People have to come from that place. And then they go to Africa to be healed or prayed for.
Sivyo ilivyo, sivyo ilivyo.
That's how things should be. That's not how things should be.
Lazima wewe mchungaji uchukue muda wa kuomba, ili kondoo inapopata madhara, ili kondoo anapopata shida, uwe pale kupiga Shindano ya kiroho.
You as a pastor, you have to take your time and pray. So when the sheep is in trouble, so when the sheep is in trouble, You should be there to heal them spiritually.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ndivyo inavyostahili.
That's how things should be.
Tutaenda kusoma Yohana Mtakatifu sura ya 10.
We're going to read in the book of John chapter 10.
Ni mambo marefu,
It's a long chapter.
lakini tutasoma, tutatafsiri kwa ufupi juu muda ulishakuwa mbali.
But we're only going to read and summarize it.
Mambo ya furaha yamekuwa mengi.
John chapter 10,
10. Tutasoma mstari wa kwanza hadi 14,
verse 1 to 14.
ila hatutatafsiri kwa umbali, tusome tu
But I won't explain or translate the whole thing.
tusikie inasema nini. Wewe mwenyewe uchukue haya yanayosomwa juu, hatutatafsiri, muda ni mdogo.
Just read to yourself.
Ila kuna maandiko ambayo nimependa leo tusome tuyasikie.
But there are some words I want us to read so we can understand them.
Nafikiri katika maneno haya tumeshasoma,
I'm sure in the words that we've already read,
umeshasikia kwamba ni mchungaji mwema.
you understand that this person is a good shepherd.
Ndiyo itakuwa kichwa chetu cha leo.
That's going to be our today's theme.
Basi tuendelee kusikiliza.
Let us listen.
En vérité, en vérité, je vous l'ai dit, celui qui n'entre pas par la porte dans les bergeries, mais qui y monte par ailleurs, est un voleur et un brigand. Mais celui qui entre par la porte est le berger des brebis. Mais celui qui entre par la porte est le berger des brebis. 3. Les portiers lui ouvrent et les brebis, entendant sa voix, il appelle par leur nom les brebis qui lui apparaissent, qui lui appartiennent, et il les conduit dehors. Lorsqu'il fait sortir tous ses propres brebis, il marche devant elles et les brebis les suivent parce qu'elles les connaissent par sa voix. Amen.
Amen. Swahili.
Tusome katika jina la Yesu. Tusome katika jina la Yesu. Yesu akawaambia, amina amina ninawaambieni, yeye asiyeingia mlangoni katika zizi la kondoo, lakini akwea penginepo, huyo ni mwivi
Ndio. Naye mnyang'anyi.
naye ni mnyang'anyi. Aingiaye mlangoni ni mchungaji wa kondoo.
Ndio.
Bawabu humfungulia huyo, na kondoo humsikia sauti yake.
Ndio.
Naye huwaita kondoo wake kwa majina yao na kuwapeleka nje. Naye awatoapo nje kondoo wake wote watangulia, na wale kondoo humfuata, kwa maana waijua sauti yake. Mgeni watamfuata kabisa, bali watamkimbia, kwa maana hawazijui sauti za wageni. Mezali hiyo Yesu aliwaambia, lakini wao hawakuelewa na mambo hayo aliyowaambia. Basi Yesu aliwaambia tena, amina amina nawaambieni, mimi ndimi mlango wa kondoo. Wote walionitangulia ni wevi na wanyang'anyi, lakini kondoo hawakusikia. Mimi ndimi mlango, mtu akiingia kwa mimi ataokoka, ataingia na kutoka, naye atapata malisho. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele.
Amen. Amen.
Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema huutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Mtu wa mshahara, wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake. Umwona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia, na mbwa mwitu wakamata na kuwatawanya. 13. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu na
Ni mtu wa mshahara.
mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. 14 nasema, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wananijua mimi. Amena.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tumesikia jinsi Yesu anajitaja hapa kwamba yeye ndiye mchungaji mwema.
We've already heard how Jesus is saying he is the good shepherd.
Na huyu mchungaji mwema ina maana kuna mchungaji mwingine sio mwema.
And this good shepherd, meaning there's another shepherd who is not good.
Yaani huyu mchungaji mwema
Meaning this good shepherd,
anafundisha kanisa ili liweze kufika mbinguni.
he teaches the church so he can get to heaven.
Lakini mchungaji mwenye mshahara
But a shepherd who is being paid
anafundisha kanisa ili sijui kujiongezea kipato.
only teaches the churches so it can benefit him.
Na huku kujiongezea kipato ina maana gani?
And adding to his own personal business.
Hajali kwamba utafika mbinguni wala hautafika mbinguni.
He does not care whether you make it to heaven or not.
Na huyu ni mwoga, hata kama simba ameingia,
And this is a scared shepherd because even when the lion comes in, he runs away.
yeye anakimbia. Hii neno tunayoongea siku ya leo ni kwa ulimwengu mzima.
This word that we're saying today is to the whole world.
Wachungaji warudi kwenye zamu yao,
For the pastors to come back to their places,
walinde kondoo vizuri.
to watch the shepherd, the sheep well.
Wakati huduma imeanza hapa,
When the work started here,
Mungu akatuambia jinsi tutakavyoongoza kanisa hii.
God told us how to lead this church.
Mungu akasema, mukibadilisha hata neno moja kwenye Biblia, mutaenenda wenyewe.
He said to us, if you change anything from the Bible, you will start guiding yourselves.
Basi tulivyokuwa tunafanya vikao vya kuanza huduma,
And then we started meetings to church to start this church.
nilikuwa ninawoga ninapoulizwa maswali.
I was very scared when people were asking me questions.
Ninajiuliza nijibu hivi, nijibu vile.
I didn't know how to answer.
Lakini nikakumbuka neno Bwana lilosema
But then I remembered what God said to me.
kwamba ukiongeza wala ukipunguza utaenda wewe mwenyewe.
That if you add on to my word or take something off of it, you will lead yourself.
Wapo
There are servants
watumishi ambao tunaongoza kondoo za Mungu, lakini tunapenda kuweka vitunguu vyetu vya kukoleza na kufurahisha watumishi wa Kristo wetu,
that who lead the shepherds of the sheep. We like adding onions into the word of God to please our sheep, to add in some flavors
tuongeze ka utamu utamu ili Wakristo wafurahi furahi tu na hivyo,
so the sheep can be happy.
na tusigusie dhambi.
And we don't talk about sin.
Sasa wewe una mbingu?
Will you get to heaven?
Wewe mtumishi una mbingu?
You as a man of God, do you have heaven?
Acha turudi kwa neno kulisha kondoo wa Mungu.
Let's go back into the word of feeding the sheep of God.
Hii huduma ni ya Mungu na ni Mungu ameanzisha huduma hii, na ninashukuru sababu Mungu anawatuma watumishi wenye vipawa mbalimbali kuja kulisha kondoo wa Mungu hapa Marekani.
This is the work of God. And it's God who started this whole thing. And I thank God because he sends his servants who have different works to come and feed his flocks in this country.
Jina la Bwana libarikiwe. Mwenye huduma, mwenye kazi ndiye analeta watumishi wenye malevo mbalimbali.
He who has work, he who has the job, is the one who brings servants from different levels.
Tumempata mchungaji Innocent akaingia hapa, tukampata mchungaji Sungura akaingia hapa, tukawapata wachungaji wengine wakaingia hapa, tumepata hata mwingine siku zimepita na ameanza kuburudisha kanisa.
We received the servant of God Innocent. And then we received the servant of God Sungura. We received different pastors and they came here. And now we received an apostle. And now he's teaching the church.
Na wiki iliyopita tulikuwa na mafundisho juu ya kubariki watoto wa Mungu, jinsi tutakavyobarikiwa.
Last week, we received teaching about blessing children of God and how we're all going to be blessed.
Tutabarikiwa wakati tunafungua mikono yetu kutoa sehemu ya 10 na sadaka na shukrani.
We will only be blessed if we give, giving our tithe and offering and thanksgiving.
Hiyo itatufungulia mibaraka.
That will open blessings.
Na tunapotoa tusitoe kitu kadogo wakati Mungu ametupa kabisa.
And when we give, we shouldn't only give the smallest when God already
La Bwana libarikiwe.
The food that God prepared for his flock.
Hakuna mwanadamu anayeandaa hayo.
No one prepares them.
Kama mtumishi wa Mungu anasimama, fuatilia vizuri na uchunguze katika huduma zako, uone kwamba inaambatana.
If the servants of God stand up, listen very carefully and look into your works to see if they go together.
Watumishi wa Mungu,
Servants of God,
kwa sasa tunaanza kuogopa,
now we're scared.
sababu
We're filled with fear because
hawa wanafundisha hivi, wengine wanafundisha vile, na wakati kanisa la Mungu ni moja duniani, msingi wa kanisa ni moja duniani, ni msingi wa mwamba.
some teach this and others teach this. And we only have one church of God on earth. We all have the same foundation. It's the foundation of a rock.
Kwenye mwamba ndiko kumejengwa kanisa.
We build the church on the rock.
Unakuta katika kanisa moja Wakristo wana tabia tofauti,
And you find in one church that people have different characters.
na wewe mchungaji unanyamaza.
And you as a pastor, you stay quiet.
Tunaenda wapi?
Where are we going?
Wachungaji tunaenda wapi?
As pastors, where are we going?
Tunabeba wapi kondoo za Mungu?
Where are we leading the sheep of God to?
Enyi kondoo za Mungu, ningeomba fungua macho, siku zinatuishia.
You flocks of God. Let me ask this of you. Open your eyes. The days are passing by.
Mchungaji, ninaposimama na kufundisha kinyume ya neno la Mungu, kisha ibada, omba muonane, omba tuonane, sio kudharauliana hapa mbele ya madhabahu.
As a pastor, when I stand up and teach against the word of God, after service, ask so we can see each other. Ask so we can meet. We shouldn't look down on each other on the pulpit.
Lakini ibada ikiisha, mchungaji, haya mambo umetufundisha umeyatoa wapi?
But after service, ask the servants of God where they got their teachings from.
Hatuyaone kwenye Biblia. Kondoo mna haki kuuliza wachungaji, haya majani mnatulisha yanatoka wapi?
Flocks, that's in your right to ask the pastors where the grass that they're feeding you came from.
Mbona hamtuambie ukweli?
Why are you not telling us the truth?
Siku zimepita, wameniambia, mbona mchungaji umebadilika?
A couple of days ago, they said to me, why have you changed as men of God?
Mbona umebadilisha mahubiri yako?
You've changed your teachings.
Mbona hutuambie tena ukweli?
You're not telling us the truth anymore.
Nikasema kumbe kondoo wanazoea sauti ya mchungaji wao.
I said, I see. I see that the flock, they're used to the voice of the shepherd.
Ndiyo maana kukiwa kitu kanabadilika wanajua.
That's why when something changes, they know.
Tumesikia kwamba kuna wachungaji wa aina mbili hapa kwenye sura ya 10 ya Yohana.
We've heard that on chapter 10 that there are two different types of shepherds.
Mchungaji aliyeingia kwenye mlango
When a shepherd comes into the gate,
na mchungaji aliyepanda kwenye ukuta wa upango, na huyo kazi yake ni kuiba na kupora na kuharibu na kuiba na kuua.
and the shepherd who goes fence, and his job is to kill, destroy, and steal.
Lakini cha kutisha sasa, Wakristo wa sasa hao ndio tunapenda, wanaotuambia gari zipo, nyumba zipo, utapata mke mzuri.
But what's surprising is that our today's flocks, they're the ones that we like, who tell us, we'll give you cars, we'll give you houses, you'll find a good wife.
Hayo ni kweli, ni haki yetu, lakini na wakati wake.
All of that is true, but that is have its own time.
Acha tufundishe neno la Mungu la uzima, alafu mengine Mungu atatuongezea.
We have to teach you the word of God of life, and God will give you everything else.
Jina la Bwana libarikiwe. Sababu ni haki ya Mkristo, sababu ni haki ya Mkristo kubarikiwa hapa duniani na mbinguni.
Amen. Because it's in your right. Because it's in your right to be blessed, here on earth and in heaven.
Lakini mtupatie muda tufundishe ukweli.
But give us time to teach you the truth.
Ndiyo inauma, lakini nisipokuambia, fimbo iko nyuma yangu na mimi, fimbo iko nyuma yangu na mimi nitahukumiwa vikali zaidi yako, na mimi nitahukumiwa zaidi, sababu nimepoteza kondoo wa Mungu.
That's what hurt us. But if I don't tell you the truth, there's a stick behind me. There's a stick behind me. I am also going to be judged more than you. I'm going to be punished more than you because I'm leading the sheep astray.
Wapendwa, hii kazi ya Mungu tunaiona kama vile mchezo,
Brothers, this work of God, we take it as a joke, but it's not a joke, because the one of works is the one who's going to repay, and he's going to repay the shepherd.
lakini sio mchezo, sababu mwenye kazi ndiye atalipa, na atalipa mchungaji, na atalipa na kondoo.
He's going to repay the shepherd and the flock.
Na tunasikia kwamba waliochunga kondoo za Mungu vizuri na kufundisha maneno ya kweli ya uzima watavikwa taji, watavikwa taji, na Mkristo atavikwa taji yake ya
And we've heard them. Those who guided the flocks well and to teach the truth of life, they're going to be given a crown. They're going to be given a crown. And also the flocks will be given a crown
Amen, amen.
ushindi,
of victory,
Amen, amen.
sababu sio rahisi.
because it's not easy.
Unaona huyu anapendeza vile katika ulimwengu anapendeza, lakini mbele za Mungu ni zero.
You see this person looking nice. In the world, they look nice. But in front of God, it's all in vain.
Wewe unasema na mimi ningepaswa kufanana na yule, lakini sababu ya Yesu, oh, siwezi.
You say, I want to look like this person. But because of Christ, I cannot.
Nimekombolewa. Haleluya, haleluya.
I have been saved. Amen.
Amen, amen.
Nasubiri uzima wa milele, siwezi kufanya yale.
I am waiting for the eternal life. I cannot do all those bad things.
Hatutasoma hii verse, lakini tutawaambia tu.
We're not going to read this But we're only going to tell it to you.
Ezekieli sura ya 14 mstari wa 9 hadi 11.
The book of Ezekiel, chapter 10, chapter 14, verse 9 to 11.
Mungu anasema juu ya watu wanaotabiri uongo na watu wanaoenda kutafuta kwa hao wanabii wa uongo,
God said, speaks about the people prophesying false and people who seek for false prophets.
wote watahukumiwa na atawaondoa ndani ya taifa la Israeli, ili taifa la Israeli wamjue Mungu wa kweli, na Mungu awe Mungu wao na wao wao watu wake.
They will all be judged. And God will take them out of the nation of Israel so that that nation of Israel should know the true God, and God should be their God, and they'll be his people.
Kwa hiyo Mungu anaondoa wakati mwanadamu anaenda vibaya, anamuondoa.
Therefore, God removes. When a person goes in the wrong direction, he removes them.
Ndivyo vile hata kanisani ndivyo ingepaswa kuwa.
That's how we do it in the church. That's how things should be.
Mtu akienda kinyume na mapenzi ya Mungu bila woga kwamba kondoo zitapunguka,
When a person goes against the will of God without fear that they will lose sheep, take them out, remove them and put them aside so they can rest a little bit, so they can be taught.
ondoa, weka pale atulie, apumzike kidogo, ajifunze. Akishajifunza ataomba msamaha na rudi.
After them being taught, they'll repent, then come back.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kondoo, mimi nimechunga ama nimefuga kuku, na kuku ana periode yake ya kuumwa, na ukiacha wale kuku wa kuumwa pamoja na wazima, wanakufa wote.
Shepherds, sheep, I watched flocks, and they have periods where they get sick. And in those seasons where chickens are sick and you leave them with the good ones, they will all die.
Tunaishi wakati wa neema, ndiyo bahati yetu.
We're living the days of grace. That's how life we live.
Lakini mjue tumepewa fimbo na tumepewa ufunguo wa kufunga na kufungua.
But we have to know that we've been given a stick. We've been given a key to close and open.
Je, tuitumikishe?
Should we use it?
Je, tuitumikishe?
Should we use it?
Tumepewa mamlaka hayo.
We've been given the authority
Jamani, kulinda kundi
to guide a nation
ya kondoo za Mungu lazima tuwe hange, tuwe kama Daudi, tuwe washujaa wasioogopa.
or sheep of God. We have to be very careful. We have to be like David. We have to be heroes who are fearless.
Tumetumwa kubadilisha ulimwengu, sio ulimwengu utubadilishe.
We were sent to change the world, not the world to change us.
Utayakuta katika Mathayo Mtakatifu sura ya 28, 18 hadi 20.
You'll find it in the book of Matthew, chapter 28, 18 to 20.
Mahali Yesu amewaambia wanafunzi,
Where Jesus was telling his disciples,
nimewatuma muko kondoo katika mbwa mwitu,
they are sheep in the wolves, among the wolves.
na mwende mukafundishe neno langu,
And I'm sending you to teach my word,
mukawaombee wagonjwa, na mkawaambie ufalme wa Mungu unakaribia, na watakaoamini muwabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
to pray for the sick, and tell them that the kingdom of God is near. And whoever believes, you should baptize them in the name of God.
Ina maana sisi kanisa tubadilishe ulimwengu, sio ulimwengu kutubadilisha.
Meaning that us, as the church, we should change the world, not for the world to change us.
Wapendwa, baada ya haya maisha kuna maisha mengine.
Beloved, after this life, there's another life.
Je, tutakuwa?
Will we be there?
Je, tutaenda huko?
Will we go there?
Leo tutafanya kimoja katika huduma za Mungu, au tutajaribu kufanya zote.
Today we're going to do one of the, or we're going to try and do some of them.
Tunalisha kondoo,
We're going to feed the flocks.
tunalisha kondoo, na baadaye tutaangalia kama kondoo ni nzima.
We're feeding the flocks. And then we'll check if the flocks are alive.
Lakini mpendwa, ningeomba jaribu wewe mwenyewe kuangalia, mimi ni kondoo nzuri, ninatii, ninakubali maneno ya Mungu, nakubali kuongozwa.
But beloved, I will ask of you, try you yourself to look into, to see whether I am a good sheep. I'm a good sheep. Do I obey or accept the word of God?
Hapo utakuwa vizuri sana.
Do I accept to be led?
Wakati wachungaji wanatoka kulisha kondoo ama ng'ombe, mchungaji anaweka fimbo kwenye mabega, alafu anaenda mbele na ng'ombe wanamfuata.
When servants of God finish feeding the sheep or cows, the shepherd puts the stick on his shoulders and he goes in the front, and then the cows go after him.
Yule ng'ombe kubwa ndiyo anaenda mbele, anaenda anafanya mapembe hivi.
That big cow is the one that goes in the front, shaking his head.
Jina la Bwana libarikiwe. Hamna haja ya kupambana, hamna haja ya kupigana, hamna haja ya kufokeana.
We don't have to fight anymore. There's no need to fight anymore. There's no need to yell at each other anymore.
Ng'ombe wanajua huyu ni baba yuko mbele, nasi tumfuate, na wanamfuata, wanaenda na mapembe hivi.
The cows know that this is the father in front of us, and they are following him. And then they follow him.
Jina la Bwana libarikiwe.
They go with their horns. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Katika kanisa la Bwana ni furaha tu kuimba,
In the church of God, there's only joy to sing, Know how we're doing.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ukikuta kanisa wanaanza kuvutana,
If you find the church fighting,
kumeingia yule mchungaji mwizi.
just know that the thief has already entered.
Kumeingia yule mchungaji mwizi.
The shepherd who's a thief has already entered.
Ameshaingia kwenye masikio ya watu na kuanza kuchochea mambo.
Has already entered each of people's ears. And it told them things.
Kondoo wa Mungu tuwe hange,
Ships of God, we should be very careful.
na kondoo wa Mungu tujue ni wapi tuingie,
And we should know where to enter.
sababu mlango utakaoingia hawatakwambia ukweli.
Because the door that you enter, they won't tell you the truth.
Huo mlango toka, toka ndani ya mlango huo, sababu huyo ni mwizi, hakwambie mambo ya uzima ya kwenda mbinguni.
Go out of it. Get out of those gates. Because that's the thief. He will not tell you the words of life that leads you in heaven.
Na utakutana makanisa kama hayo, watu wameumwa, watu wamesumbuka.
You find churches like that. People are sick. People are bothered.
Ukitaka kuona mbinguni itakuwaje,
If you want to know how heaven will be like,
watusomee hiki kitabu, tunaenda kumalizia.
let us read
Ufunuo
Revelation chapter 7, verse 9 to 14.
7:9 hadi 14.
Tusome katika jina la Yesu.
Oh, amen.
Baada ya hayo nikaona na tazama mkutano mkubwa sana ambao hapana mtu awezaye kuuhesabu, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo.
Ndio.
Wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitende mikononi mwao, wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwana kondoo. Na malaika wote walikuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wane, nao wakaanguka kifulifuli mbele ya kile kiti cha enzi, wakamsujudu Mungu wakisema, Amina. Baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uweza na nguvu zina Mungu wetu hata milele na milele. Amina.
Amen.
And nous allons lire Apocalypse 7, verset 9 à
Jusqu'à 12. 14.
jusqu'à 12, 14.
14.
Après cela, je regardais et voici, il y avait une grande foule que personne ne pouvait compter, de toute nation, de toute tribu, de tout peuple et de toute langue. Ils se tenaient devant le trône et devant l'agneau, revêtus de robes blanches et de palmes dans leurs mains. Ils criaient d'une voix forte en disant, Le salut est à notre Dieu qui est assis sur le trône et à l'agneau. Et tous les anges se tenaient autour du trône des vieillards et des quatre êtres vivants. Ils se prosternèrent sur leur face devant le trône. Ils adorèrent Dieu en disant, Amen. La louange, la gloire, la sagesse, l'action de grâce, l'honneur, la puissance et la force soient à notre Dieu au siècle des siècles. Amen.
Amen. Haleluya. Hao ni wale ambao watakuwa wameshinda ziki ya dunia. Wale watakuwa wameshinda dunia.
Those are the ones who overcame the world.
Kabila,
Tribes, all tribes of the world and nations of the world, tribes, languages, all languages will be in that place.
zote za duniani, mataifa ya ulimwengu, kabila, lugha zote zitaonekana mahali hapo, sababu kumeonekana umati mkubwa usio na hesabu.
Because they saw a big nation.
Biblia haikutoa hesabu.
The Bible does not give number.
Sasa niambie, mpaka Biblia haijatoa hesabu, ni watu wangapi wakiwa mbele za Mungu wakivaa mavazi meupe?
How many people could it be who will be in front of God wearing white robes?
Wakamuuliza Yohana, hawa watu wametoka wapi?
And they asked John,
Kasema, mimi sijua, wewe ndio wajua.
where did these people come from? He said, I do not know.
Kawaambia, hawa ni wale wote walioshinda ulimwengu.
He said, these are they who overcame the tribulation.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Je, mpendwa, utakuwepo huko?
Will you be there, beloved?
Je, mpendwa, utakuwepo huko?
Will you be there?
Natamani nikawepo ndani ya mji huu.
I want to be in that city.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tunaenda kumaliza, tunaenda kumaliza.
Going to finish? We're going to finish.
Wapendwa wa Mungu, tunaenda kuomba Mungu.
Beloved, we're going to pray to God.
Labda umejisikia udhaifu, labda umejisikia udhaifu kwa kazi ya mchungaji ni kulisha, ni kuchunga na kutibu.
Maybe you felt weak somewhere. Maybe you felt weak. And the work of a shepherd is to feed, is to guide, to heal.
Haleluya. Kama kuna shida mbalimbali ambazo zimekumba maisha yako, angalia chanzo.
If there are problems that already try to look into the foundation.
Chanzo gani kimesababisha hayo matatizo?
What started the problem in your life?
Je, umeenenda katika utiifu wa neno la Mungu?
Did you go into did you obey the word of God?
Umeenda katika mapenzi ya Mungu?
Did you go into the will of God?
Ama umeenda kinyume na mapenzi ya Mungu?
Or did you go against the will of God?
Badilika mpendwa, badilika mpendwa.
Change, beloved. Change, beloved.
Neema bado ingalipo.
The grace is still alive.
Neema itafungwa, neema itafungwa.
When the grace ends, grace has its end.
Jitenge na dhambi, jitenge na tabia zote za ulimwengu, jitenge na mambo yote ya ulimwengu.
Isolate yourself from sin. Isolate yourself. Isolate yourself from the things of the world.
Uwe kijana, uwe binti, uwe baba, uwe mama, uwe na pesa, uwe tajiri, uwe mtu wa aina gani, usipojitenga na dhambi, hii mbingu tumesikia, huu umati tumesikia, hautaweza kuingia.
Whether you're a young man or a young lady or a man or a mother, whether you have money, whether you're rich, if you're any kind of person, if you don't separate yourself from sin, this heaven that we're hearing about, this nation, you won't enter into the heaven.
Watu wengi wamefungwa, watu wengi wametekwa.
A lot of people are in bondages. A lot of people have been captured.
Shetani ameteka watu na ameanzia kwa viongozi kututia pressure.
The enemy has captured and it started in leaders.
Usiseme juu ya dhambi, kanisa litaenda.
Don't talk about sin. They told them not to talk about sin.
Hapana mpendwa, haukuja mahali hapa kwa bure, ni Mungu amekuleta.
No, beloved. You did not come here. It's God who laid you here.
Na mwisho kuna zawadi ya mbinguni.
And at the end, you receive.
Haleluya! Mwisho kuna kuvikwa taji la uzima wa milele.
You've been given the crown of life.
Shetani atatuangamiza.
The enemy will try to destroy us.
Shetani amekwisha kuhukumiwa, anatafuta zingezinge watu duniani ili atakaoenda nao.
He has already been condemned. Now he's looking for people in the world. The people who he will go with.
Sema hapana, mimi siendi huko, mimi naenda mbinguni.
Say, refuse. I will not go there. I am going to heaven.
Mpendwa, tunaenda kuomba.
Beloved, we're going to pray.
Tutaomba kwa wale wanataka kujirudisha ndani ya connection ya Mungu, na tutaombea watu kwa mahitaji mbalimbali.
We're going to pray for those who want to go back to God. And we're going to pray for people with different needs.
Karibu mpendwa, karibu kama upo, utakuja utasimama.
Come, beloved. Come if you're alone. You stand.
Ni wakati wa kupambana.
It's time to fight.
Kama wewe ni mjamzito utakuja, kama wewe ni mgonjwa utakuja, kama una ndugu yako mgonjwa utakuja.
If you're pregnant, if you're sick, you come. Amen.
Ndizo kazi tulizopewa, kwamba tupambane na dubu.
Amen. So I can fight.
Siku moja
One day I saw in my dreams, nikasema
nimeona nikiwa kwa ndoto, moto wa Yesu, moto wa Yesu.
I called on the fire of Christ.
Nikaona moto unakuja kama unanisogelea.
I saw the fire surrounding me.
Kumbe mpendwa, tunapotamka, kwa maana tumepewa mamlaka, tumepewa mamlaka, tunapotamka inafanyika, inatendeka.
Beloved, when we speak, because we've been given the authority, we've been given the authority. When we speak, it happens. It happens.
Kwa hiyo mpendwa, karibu tuombe kwa pamoja.
Therefore, beloved, welcome so we can pray together.
Shida zilizokufunga,
Whatever is bothering you,
labda una dhambi imekuwa sugu ndani ya maisha yako, unajaribu kuiungama lakini haishi.
maybe there's sin that's become poison in your life. You're trying to repent, but it doesn't go away.
Leta tuombe kwa Mungu, atakuponya.
Come so God can heal you.
Hizo ni nguvu za giza, hayo ni mashambulizi ambayo yanatafuta kukupoteza mpendwa.
Those are the power of the evil one. Those are the battles that are trying to lead you astray.
Tunaona mama amekuja, lakini labda ana mahitaji yake mwenyewe, na mwingine anataka tuombe pamoja. Watumishi wa Mungu karibu, watumishi wa Mungu Hausikie tena kiu. Umefungwa, umefungwa bila kujua. Karibu tuombe. Karibu watumishi wa Mungu waombe. Asante Mchungaji Sungura, utapaza sauti. Mchungaji Sungura, na sisi tutaenda tunawagusa watumishi wa Mungu. Hii ni kazi tumepewa katika kulinda kondoo. O shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni juu.
Ndiyo Bwana, tunaleta tena kondoo hizi mbele zako, ewe Mungu.
Mungu wetu mtakatifu, Baba uishie mahali pa kuinuka.
Umesema mchungaji mwema ni yule ambaye amepita kwenye mlango na ameweza Bwana kulinda kondoo zake.
Baba, tunakuja mbele zako, tumekwisha kufundisha na kuhubiri kanisa lako. Baba, wamepokea neno Mfalme, kwa amri uliyowapa viongozi ni katika kuchunga, kulisha Baba na kutibu.
Wewe ndiye mchungaji mkuu. Yesu, tunakuita kwa ajili ya kondoo hizi ambazo Bwana unajua mahali zinapolala, mahali zinapokula na mahali Bwana zinapokaa.
Kwa hiyo tunakuja mbele zako, ona kanisa lako wamesikia neno lako.
Yesu wangu, ninakuita wewe, njoo uchunguze ndani ya maisha yao, njoo utazame Bwana mienendo na tabia zao, Baba wa mbinguni, mahali ambapo wamepungukiwa, mahali ambapo hawapendi vizuri, Yesu wangu waongoze, mahali ambapo Bwana wameko kinyume na kusudi lako, Yesu wangu upate kuwasamehe, mahali ambapo wameshindwa Bwana watie nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mungu wetu mtakatifu, sasa wako mbele zako, wale wameleta mizigo mizito Baba, wamekuja kuungama na kutubu, wamekuja kwa ajili ya mahitaji mbalimbali, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, tunawanyoshea mikono kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, funguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, funguliwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana, mikononi mwako nasi hizi Bwana, upate kuzilinda, upate Bwana kuziwezesha Baba katika safari hii ambayo ni ngumu, ambayo kuna shida, ambayo kuna mimba, ambayo kuna michongoma ya kila aina.
Acha mamlaka tuliyopewa yaonekane juu yako kukuweka huru. Funguliwa kwa jina la Yesu, funguliwa kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, moto, moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, lava na uteketeze kila nguvu za giza, kila mashambulizi yote kwa mtoto wako Baba.
Bwana, tunakuita wewe ambaye ni mtetezi, wewe ambaye ni jemadari.
Fungua, ponya, msamehe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana, simama upande wao Baba, wapambanie vita.
Uko Mungu, uko Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yesu, washindie na haya magharibi yote na haya makusudi yote maovu ambayo natamani Bwana na kondoo ambazo zimelindwa, ambazo zimelishwa, ambazo Bwana wa mbinguni zimehifadhiwa.
Baba, uishie mahali pa kuinuka, tuko tena mbele zako Mungu wetu. Kondoo hii Baba imejipata, imejikuta katika madhaifu ya mwili.
Yesu Kristo, ninaalika Bwana, weza wa mbingu itende kazi ndani ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo, wapate tena kukombolewa, wapate tena msaada, wapate tena Bwana kufunuliwa, wapate tena kuona tena ukombozi katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu tunafungua vyote vilivyofungwa ndani yake, tunafungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mamlaka ya mbingu, choma kila nguvu zote za giza. Baba msamehe, Baba muoshe, damu ya Yesu, damu ya Yesu, moto, moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, kulamba na kuteketeza kila nguvu zote za giza kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Achilia nguvu zako Bwana zitende kipekee Bwana, nguvu zako zitende kazi kwao katika jina la Yesu.
Mungu ishie mahali pa kuinuka. Tunafungua chombo hiki, tunakiombea, tunaomba Mungu, moto wa Yesu mwili mzima, kwanza kichwa hadi miguu, pona, okoka, okoa, okoa Baba, ponya, ponya, fungua, fungua kila vifungo vyote vimefunga maisha ya dada huyu.
Gusa Bwana, gusa maisha yao, gusa mienendo yao, gusa tabia zao, gusa Bwana wa mbinguni. Yesu chunguza, endelea kuchunguza ndani ya maisha yao Bwana, maana ni kondoo zako. Umesema Bwana, kondoo zinamjua mchungaji, naye mchungaji anajua kondoo zake.
Baba, fungua na muweke huru kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Yesu wanatuita mbele zako Bwana kama kondoo, Bwana wa mbinguni.
Uko Mungu, uko Mungu, uko Mungu. Kwa jina la Yesu nakufungua, kwa jina la Yesu nakufungua, kwa jina la Yesu nakufungua, kwa jina la Yesu nakufungua.
Baba, chunguza maisha yao, chunguza shida zao, chunguza yote Bwana, mahitaji na mashida yote Baba, tunaleta mbele zako, watendee tena Bwana, wape chakula kinachofaa, wape Bwana, wewe Kristo Nazareti, mfalme ambayo yafaa, Bwana wa mbinguni.
Kila nguvu zote za giza, kila nguvu zote za giza, mizimu, mapepo, hata ya kifamilia, kutoka kuzimu, kutoka anga, shindwa na ulegee, toka kwa jina la Yesu. Tunatangaza uzima tele, tunatangaza uzima tele kwa kijana huyu kwa jina la Yesu.
Yesu waonekanie, uwe jibu wa msaada, achilia peke yako Bwana, weza Roho Mtakatifu itende kazi pamoja nao, weza Roho Mtakatifu waendelee kwa utukufu wako, weza Roho Mtakatifu Baba uendelee kuwaonyesha unayoona kutenda.
Moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa mbingu, moto wa mbingu, kwanza kichwa hadi miguu, toweka, toweka, moto, moto wa Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Bwana wa mbinguni, endelea kutenda, endelea kutenda, endelea kugusa, endelea kugusa Mtakatifu, endelea kugusa Bwana katika maisha ya kiroho, katika maisha ya kawaida.
Baba Mfalme mtakatifu, mtoto wako mbele zako Baba anahitaji msaada kutoka kwako. Kila nguvu zote za giza ambazo zimesumbua maisha yake, toweka, toweka, toweka kwa jina la Yesu.
Yesu wangu, tunakuita wewe uliye mchungaji mwema Baba, endelea kuonekana mchungaji mwema anapoona kondoo zinadhoofika, Bwana anaendelea kuzitia nguvu, zinapokuwa wagonjwa Bwana anaziponya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Moto mwili mzima, moto wa Yesu, moto mwili wa Yesu, moto, moto, moto wa Yesu, moto wa Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Uko Mungu, uko Baba, uko Jehova. Uko Mungu, uko Baba, uko Jehova. Unajua haja ya moyo wake, unajua mahitaji yake, unajua amekuja mbele zako kwa ajili ya nini.
Asante Yesu, asante kwa neema hii ambayo umeachilia juu ya taifa lako.
Moto wa Yesu, moto wa Yesu fungua, moto wa Yesu choma, moto wa Yesu choma, kwa jina la Yesu funguliwa, kwa jina la Yesu kombolewa, kwa jina la Yesu maisha yako yawe huru tangu sasa, tangu sasa hata milele, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Asante Mungu wa mbinguni, nakuomba Bwana wa majeshi, Baba, uweze kuona mwisho mzuri, wapate mwisho mzuri, ili wote Baba wa mbinguni wakusanyike mbele zako kama vile mataifa wamekusanyika mbele zako Bwana, wakiwa kwenye kiti cha enzi.
Ndiyo Baba, ndiyo Mungu, ndiyo Mtakatifu, tunakuja mbele zako Baba, tunakuja mbele zako Baba.
Mungu wa mbinguni, uwasaidie. Safari ni ndefu, peke yao hawataweza.
Haleluya, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu.
Kuna kushuka, kuna kupanda,
Yesu Kristo wa Nazareti.
Wasaidie, na zaidi ya yote waweze kuwa na mwisho mzuri.
Uko Mungu, uko Mungu, uko Mungu, uko Baba, unatupenda, unatujali.
Baba, waweze kuwa na mwisho mzuri, wafikie ile taji ambayo itakuwa juu ya watakatifu wako Bwana, wakiingia katika ule mji wa watakatifu Bwana, wakishangilia pamoja na watakatifu, pamoja na maserafi, pamoja na makerubi, pamoja na wazee, pamoja na wenye uhai Baba, wakishangilia mbele zako Mtakatifu, maana wameshinda dhiki ya dunia hii, maana wameshinda tabu ya dunia hii, maana wameshinda tamaa za dunia hii, maana wameshinda mipango yote ya muovu shetani.
Asante Yesu, asante Mfalme, asante Mtakatifu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaomba kanisa nzima tusimame, kanisa nzima tusimame, kanisa nzima tusimame, kanisa nzima tusimame. Kama unaweza weka mkono wako kwenye kifua, weka mkono wako kwenye kifua. Kanisa msimame, tuombe Mungu, tuombe Mungu. Hata kama utabaki unakaa, weka mawazo yako, nataka kuomba kwa ajili ya kanisa.
Yesu wasaidie, Bwana wasaidie, Bwana wasaidie, Bwana wasaidie.
Baba Mungu ishiye mahali pa kuinuka, Baba tuko mbele zako, naleta kanisa nzima mbele zako kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo ninaleta kanisa lako, wa baba na wa mama wako mbele zako.
Mungu wa mbinguni, wape kutafakari tena zaidi neno lako, wape kutafakari zaidi neno lako. Wanapotafakari Bwana, ndipo wataona afya ya rohoni, ndipo watapata amani ya rohoni, ndipo watapata Mungu wa mbinguni kujua afya ya roho, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Ninakataa kila mashambulizi yote kutoka kuzimu. Shetani shindwa na ulegee. Watoto wa Mungu wako mahali hapa. Baba, tunaomba nguvu zako zitembee, nguvu zako zitembee.
Baba wa mbinguni, wacha roho wapokee tena vizuri zaidi, na watatafsiri zaidi neno hili, na zaidi ya yote Bwana, na watie nguvu, wapate kuinua sauti, wasimame imara, wasimame imara, wasimame imara, wasimame imara.
Moto wa Yesu, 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 moto wa Yesu. Fungua, fungua, tembea, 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 tembea. Nguvu za Yesu, nguvu za Yesu, malaika wa mbinguni, tembea, tembea, fungua, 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 fungua.
Ndipo Bwana watakuwa washindi, ndipo Bwana watafikia taji, ndipo Bwana wataona uzima, ndipo Bwana wataona kuokolewa, ndipo Bwana watakuwa huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Waliofungwa wafunguliwe, waliofungwa wafunguliwe. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwa kanisa nzima tunaileta mbele zako Baba. Ona kila mmoja na mahitaji yake.
Oh, asante Bwana, asante Mtakatifu, asante Bwana kwa kuwa wajua.
Asante Yesu. Walioacha wenye kusumbuliwa nyumbani wakute wamepona. Asante Yesu. Uko Mungu, uko Baba, unatupenda, unatujali.
Acha majina yao sasa Bwana uliandike tena kwenye kile kitabu cha uzima ambacho ni kitabu cha watakatifu wako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti tuomba.
Asante kwa yote, asante kwa sifa na shukrani. Kwa unatupenda katika jina la Yesu.
Amen.
Amen. Tubarikiwe na Mungu. Amen.
Amen. Yesu arimwi kandi arajo. Kwa Yesu vinakuwa tu vya bien. Ukikuya huko na michoko michoko yako, ukifika kwa Yesu tu anakupumzisha.
When you come with your
Ukikuya na vimahasira hasira, ukifika kwa Yesu anakuchekesha. Kwa Yesu kuna kuwa vya bien.
burdens, you find rest in Christ.
Amen, amen.
Amen.
Ndio sababu Yesu anasema msikae huko nje,
That's why Jesus said, don't go outside.
mje kwenye zizi.
There's wolves outside.
Ukikaa huko nje kuko mbwa mwitu, lakini ukija ndani ya zizi, maana wewe ni kondoo, Yesu atafanya nini?
If you stay outside, there's wolves. But if you come into the, because you are a sheep, what will Jesus do?
Atakuhifadhi, atakulinda, ataweka protection.
He's going to nourish you. He's going to protect you. He's going to put protection.
Hata shetani ainuke ajaribu kupiga piga, Yesu anakingia.
Even if Satan exalts himself, Jesus will guard you.
Amen, amen.
Amen.
Tunalindwa na Mungu, maana tuko kondoo zake.
We're being protected by God because we are his flocks.
Unajua, mchungaji mwema anapoona simba anakuja kurarua,
Did you know that a good shepherd, when he sees that a lion is coming to devour, what does he do?
anachokifanya nini yeye? Anaenda mbele ya kondoo, si vile?
He goes in front of the sheep. Yes.
Kwa sababu kondoo zinamjua zitafanya nini.
Because the sheep know him.
Hata naye yenyewe ilikuwa kule itafanya nini?
Even the sheep that was far away will come quickly and go behind him because it knows that the shepherd is there.
Itakuya mbio inakaa nyuma, maana inajua mchungaji yuko pale. Amen, amen.
Amen. Amen.
Neno hili lina ufunuo mkubwa sana,
This word has a big revelation,
lakini muda una wivu.
but time also has jealousy.
Amen.
Amen.
Muda una wivu.
Time has jealousy.
Mchungaji angeongea mengi, lakini ni hivyo, hamtavumilia.
Our pastor had a lot to say, but that's how things had to be.
Amen, amen.
Amen.
Ndio, tunashukuru kwa neno la Mungu na Mungu akuzidishie tena mafuta.
We thank God for his word, and may God bless you.
Lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe kuu.
Acha tuombe Mungu kwa kumaliza ibada yetu ya siku ya leo. Tuombe. Baba yetu uliye juu mbinguni, Taifa yako tuna furaha kwa kupitisha muda huyu muwepo yako. Acha tukubariki, acha tuseme asante kwa kuanza nasi kama Alfa na kwa kukomesha nasi hapa sasa kama Omega. Jina lako libarikiwe, sababu kundi hili hatukusogelea mbele ya wanadamu ambao wamechoka, wanadamu ambao wameishiwa, lakini tulikuja kwako wewe Mungu ambaye umejaa vyote, umejaa uponyaji, umejaa huruma, umejaa baraka, umejaa ufungulivu, na kila aliyeingia amepokea sawa sawa na jinsi alivyokuja na mahitaji mbele zako. Baba ubarikiwe, Baba upewe sifa, sababu hakuna aliyekuja kwako na karudia mikono mitupu. Tunaamini taifa yako imebarikiwa na baraka hizi zitaingia nao mpaka nyumbani mwao. Walio wagonjwa watakuta ni wazima, waliofungwa watakuta wamefunguliwa, mapepo itawakimbia, hata ndoto Bwana, hata ndoto zao Baba utawabadilisha, wataona ushindi, wataona malaika wakiwasindikiza katika vita. Semene hii tunaikiri ni ya ushindi kwa jina la Yesu Kristo. Mwingiapo mtokapo, Bwana wafungulie milango. Neema ya Bwana Yesu Bwana, neema ya Bwana iwe kwenye uso wenu, mupate favere muroho za watu.
Amina.
Wale ambao walikuwa maadui waone wameshindwa.
Amina.
Vita yote ambayo ilikuwa na wageukia, nakiri kwa jina la Yesu, vita haiko yenu, lakini vita ni ya Bwana. Baba, simama na upigane sasa vita, tembea mbele kama vile neno lako linatuambia. Mchungaji mwema anatembea mbele ya kondoo. Kondoo hizi zilikuwa mbele, zinahitaji wewe sasa upite mbele. Asante Bwana wa majeshi, tunashukuru kwa neno ambao ni neno ya uchungaji, ambao ni neno ya upako. Ongeza tena Bwana, tulishwe maneno ya kutuhimiza katika safari ya kwenda juu mbinguni. Baba walinde, Mungu awachunge, achunge waume zenu, mali wanakuwa wachunge, achunge watoto wenu shuleni, awaongoze, wape akili na hekima, wasiwe kama watoto wa Kaini, kwa jina la Yesu. Wale ambao wanahitaji masafari, waone wandugu wanawarejesheni hapa, waone wa Bwana wanawarejesheni hapa, waone wote wanawarejesheni hapa, kwa jina la Yesu. Milango ya safari ifunguliwe kwa jina la Yesu. Wale ambao walikuwa wanajongojea wachumba, wachumba wapatikane kwa jina la Yesu. Mungu awafungulie milango ya baraka. Mungu awabariki kwa jina la Yesu. Baba, tunakushukuru sababu wewe ni Mungu mwema, wewe ni Mungu mzuri, hauko mtoto wa mwanadamu wala mwanadamu, na tutashuhudia upendo wako kwa jina la Yesu Kristo tunaombea, amen.
Na ushirika wa Roho Mtakatifu iambatane nasi sote sasa na hata milele.
Roho Mtakatifu hata
Amen.
Amen.
Haleluya, kanisa la Bwana, haleluya. Amen, amen. Let the grace